So yeah, Chilla, mi nataka kusikia kutoka kwako. Of course nimefuatilia interview yako ambayo umefanya na Refresh ya Wasafi TV siku moja mbili nyuma, na kuna vitu vingi sana ambavyo umevizungumza mle ndani, na moja kati ya kitu ambacho umekizungumza ni moja kati ya swali ambalo mashabiki wengi wamekuwa wanajiuliza kuhusiana na Top Band imeishia wapi. So kulingana na kile ambacho umekizungumza ni kama inaonekana TID alikusaliti kwa namna moja ama nyingine, kwa maana kwamba pale ambapo mlikuwa mkiitwa wawili amekuwa akichomoka mwenyewe. Nataka kusikia kutoka kwako, unadhani ni kwa nini kila siku imekuwa inatokea kwa upande wako? Yaani kila siku imekuwa ni wewe, like watu wanakukosea, watu wanakupunguza kwenye michongo mbalimbali ambayo inakuwa inatokea kikuhusu wewe pia.
Nilisema mtu mwenye karama ni mtu ambaye ana huruma na upendo. Haimfuati mtu ambaye hana huruma, hana upendo.
Yeah.
Umenielewa eh?
Mhm.
Bega moja la Mikaeli, bega moja la nyumbani Mikaeli. Mimi najijua mimi ni nani na niko hapa kufanya nini. Mwanzo nilikuwa sijajua, lakini nilivyojua nikaona okay, sawa sawa, mimi natakiwa nimfikishe mtu anapotakiwa kufika,
Mm.
nimchukue mwingine nimfikishe anapotakiwa kufika.
Kufika.
Source ya mimi na TID kuisha ni mimi kukunjua moyo, kumwambia tu nimemaliza. Yeye hakuweza kufanya hivyo, na mimi nilishusha mabega yangu yote chini, nikamwambia sikiza, hatuishi muda mrefu. This is money. I can see money. Mimi nina tabia za kuona. Pata show nne tu. Kaa chini na Wasafi au nani, tuzunguke show nne tu, Zuchu na nani nani wawili. Sit back, relax, piga show nne. Muona hii respond ya kwanza. Mipango ya fitina Wasafi, mimi napiga. Nani? Mimi naongea. Nitafutia bidii. He's good in listening and kutekeleza. Lakini kama amepata kazi, analipia ada ya shule ya mwanae jamaa. Means he's a responsible father. Na kama ningeleta jealousy na nikaweka envy, means jamaa angekufa njaa. Katika imani yangu hatuna kitu kama hiko. So mimi nakosa mwanangu apate. That's my storyboard. But I love him. Na yeye ndo anapigaga simu, bwana wiki hii bwana kama hajachila. Piga naokota kilipo kichopo na mtoto pale anafanya mambo yake, narudi. Lakini mimi naiona biashara yetu inaweza kuwa endelevu pale yeye akafanya kazi sehemu nyingine, alafu tukasema hivi tulipige ile reunion proper Dar es Salaam na Dodoma.
Mm. Mm.
Wewe umekamata, tuipige proper. Mimi na watu na Christian Bella na ngoma naye karibu tatu kwenye albamu yangu mpya. I got people. I got material inside. The material is there. Money is not there. But I need people to be there. I need people behind my shoulders. That's how my changes will come from there. My rise will come from there. Because I'm trying to put effort. Na ninapokuwa na jambo nampeleka. Wewe angalia tumemaliza show. Kina engineer walikuwa wanapiga wenyewe. Wewe si unataka kumpelekea mtu kadi?
Mr. LG.
Wenyewe. Chilla please. 4 tables. Of local place. Ndo hapa kuna mbu.
Mm.
Convincing somebody kutoka kwenye ma VIP yenu mnayopiga yale babu kubwa mpaka kumleta sehemu ambazo
Mm.
you understand the power that was being used because of two efforts za watu. So umeelewa?
Yeah.
Lakini hii kibiashara mabosi wanaweza wakalitazama wakasema ili reunion lipigwe nani zaidi au reunion. Both ways ina apply hela. Wewe inakuambia nini? Kwa sababu wewe mfanya biashara lia.
Mm.
Looking at your face na hizo classes, you're a businesswoman. You have that type of class ya kufikiria kwamba hii ni biashara.
Okay.
Zinawekwa hela mezani, watu hawapigi kelele.
Mm.
Kinachofanya watu wapige kelele ni mambo mengi. But so far mimi sina tatizo naye. Mwanangu yani. At all means mimi nitabeba naondoka naye. Labda niangushe ye.
Nakuangusha.
Nakuangushe.
I'm 40 going to 41. That's a problem.
Mm.
If you have too many enemies, nani anazika? Kinondoni ile ile. So me I was thinking kwamba bwana ipigwe mikoa mitatu.
Ndio maana nilivyoona kakaa kimya nikaja sasa na show yangu na uzinduzi wa hii ngoma ya kwanza baada ya hii nifanye
The Switch.